Nazareti. Baba, ukatuatamie hata tunapoanza na kumaliza, tukaondoke na amani tukikusifu na sifa na utukufu vikurudie wewe tu Mungu, ketie mahala pa juu palipoinuka. Amina. Basi nawasomea mistari michache alafu tunaenda kujifunza na kwenda moja kwa moja kwenye somo letu. Basi kama una Biblia, fungua kitabu cha Matendo ya Mitume 12, sura hiyo ni 12 mstari wa 21, tutasoma mpaka hapo chini. Neno la Mungu linasema, basi siku moja iliyoazimiwa, Herode akajivika mavazi ya kifalme, akaketi katika kiti cha enzi, akatoa hotuba mbele yao. Watu wakapiga kelele wakisema, ni sauti ya Mungu, si sauti ya mwanadamu. Mara malaika wa Bwana akampiga kwa sababu hakumpa Mungu utukufu. Tuishie hapo tu. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua, mwambie mwenzako, wewe sifa haikustahili. Huwezi kuistahimili sifa. Bwana Yesu asifiwe. Tuna taarifa na tuna experience kwamba wote waliopewa sifa walianguka. Wewe umeviumbwa hauna uwezo wa kustahimili sifa. Ndio maana mwenzako akipendeza sana, msifie kidogo, mwambie umependeza lakini sio kivile. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako hapo, umependeza lakini sio kivile. Yaani asibebe ile sifa kwa kuwa hana uwezo wa kuibeba. Mungu pekee ndiye anaweza kuibeba sifa. Na Bwana Yesu asifiwe. Tunamjua yule malaika ambaye ni kerubi, alikuwa akitembea kwenye makaa yale ya moto, kwenye utukufu mbinguni huko, akajisifu, baadaye kidogo akajikuta yuko jehanamu. Ni jehanamu hii ndogo, kuna ya moto nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Yaani sisi alivyotupa tabu, bado kuna tabu nyingine naye ataipata tena. Huoni sifa zinagharimu? Kwa hata unapomsifia mtu, angalia, na wewe unaisifiwa pia, angalia, mwambie kwamba wewe umenisifia, lakini sifa na utukufu ni vya Mungu peke yake. Amina. Kwa hiyo katika hali yoyote ile, usijiandae katika hali ya kusifiwa kwa jambo lolote lile. Usijiandae kwa jambo lolote lile. Ukianza kujiinua tu kwa namna yote ile, umeanguka. Tunafahamu habari ya Sauli, tumemfahamu Shetani. Haya, huyu sasa ni Herode, ameketi kwenye kiti chake cha enzi, akatoa hotuba, watu wakapiga kelele, wakasema sauti hii sauti na hotuba zaidi huyu akazitolewi, ni Mungu peke yake tu. Huyu ni Mungu hakika. Ametoa, hapo Mungu hayupo. Naye mwenyewe akabeba zile sifa akapeleka kwa mke wake. Hakika mimi natisha kama Mungu. Akasema, ndugu yangu, haulali. Malaika akatoka mbinguni, kuna mtu amebeba sifa ambaye stahili, hana uwezo wa kuzishika zile sifa, hawezi kuishi tena. Malaika akashuka. Unaona kwamba kifo cha ghafla, neno la Mungu linasema akafa ghafla, kwa kuwa mwanadamu hana uwezo wa kushika zile sifa. Basi leo hii katika ile Zaburi ya 150 tukamsifu Mungu kwa pahali patakatifu, sifa zake zikavume, sifa zake zikavume, sifa zikavume,
Amina.